Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa reli Tanzania TRAWULA Taifa Lomuto Ole Saitabu amesema hakuna udanganyifu wowote uliofanyika katika kuwatangaza wafanyakazi bora wa mwaka 2019-2020 siku ya sherehe ya Mei Mosi iliyofanyika katika uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya.
Ambao wote walistahili kukamatwa mkono na rais. Wote walistahili kusoma pale, isipokuwa taarifa tulizopewa, kila chama kinatakiwa kipeleke majina mawili badala ya idadi waliokuwa nayo. Hivyo pale kulikuwa na majina ya wafanyakazi hodari au bora 40, lakini idadi iliyokubalika rais akamate mkono ni watu 26. Ni watu 26, na chama chetu kilipeleka wafanyakazi watatu. Kwa hiyo imebidi tupunguze, tupeleke majina mawili na mmoja akabaki, ambaye aliyebaki ni Kunena. Kwa hiyo tuliamini hao wote wangeweza kuwakilisha wenzao 40.
Aidha, Lomuto amesema chama hicho hakihusiki kumchagua mfanyakazi bora, bali wao wanaletewa majina kutoka shirika la reli Tanzania TRC na mamlaka ya reli ya Tanzania na Zambia TAZARA.
TRC na TAZARA ilituletea majina matatu ya wafanyakazi bora na hodari kulingana na vigezo walivyoweka wenyewe, ambao watu hao ni James, ni Focus Sahani, Richard Hegan na James Kunena.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama hicho Nashona Marieli amesema watakutana na chama cha wafanyakazi Tanzania TUCTA ili kuangalia jinsi gani wanaweza kufanya ili kuondoa mkanganyiko huu mwakani.
Nafikiri ili haya mambo yasijitokeze, kwa sababu wafanyakazi wangependa wote kuwa wanashikana mkono na rais, wale wote wanaopelekwa pale. Sasa kama tutakaa vikao na mwamvuli wetu kane muda mrefu kwa rais, ili aweze kushikana na wale wote wanaoteuliwa kuwa wafanyakazi bora na hodari, ili kila mtu alizike kwamba ameshikana mkono na rais.
Chama cha wafanyakazi wa reli Tanzania TRAWULA kinaundwa na wafanyakazi wa shirika la reli Tanzania na mamlaka ya reli ya Tanzania na Zambia TAZARA. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbondo wa ZBC.